Kikubwa ni mitazamo, mitazamo ya kila aina, na hii ni sifa moja kubwa sana ya Mungu. Kila mtu Mungu kampa mtazamo wake, na kila mmoja anaona mtazamo wake ndio sahihi kuliko mtazamo wa mtu mwingine. Hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake aliowaumba. Leo kuna mtu kutokana na changamoto za maisha aliyokutana nayo anaamini kabisa njia fulani ndio njia bora au ndio kweli kutokana na historia ya maisha yake. Lakini kuna mtu anatafuta kufanya uchunguzi kile alichokirithi au anaokisikia au anaokiona ili ajiridhishe kutokana na taaluma yake au uelewa wake, anaona njia sahihi ni fulani. Kwa hiyo watu tumegawanyika, na sifa ya Mungu ni kumpa kila mtu uwezo wake wa kufikiri. Watu wote hatuwezi kufikiri sawa hata kidogo. Hii ndio sifa ya Mungu. Kwa nini leo nimeanza na utangulizi huu? Nimeanza na utangulizi huu kutokana na mitazamo ya nchi zetu za Afrika yanayofanywa na baadhi ya Waafrika wenzetu kwenye mataifa yetu. Unaweza ukapata wakati mgumu sana kuweza kujua mtu huyo uwezo wake wa kufikiri uko madhubuti au vipi. Kuna lugha huwa naiongea, si lugha rafiki sana, lakini kwa mtazamo wangu naona ni lugha nzuri zaidi. Inaweza ikawa na mchango kwa baadhi ya watu. Unaweza ukamwona mtu safari yake ya taaluma ameanza nasari mpaka alipofikia, labda amefikia kwenye upande wa kuwa na shahada ya master au kadhalika, na haoni haya kuvimbisha mapua mbele ya watu kusema amesoma, wakati anashindwa kuanzisha mtaji binafsi au shughuli binafsi, hata kuuza karanga hawezi kuanzisha kitu cha namna hiyo, lakini anavimbisha mapua mbele za watu, mimi nimesoma, mimi na degree, mimi na master na kadhalika. Elimu ni taa inayomuonesha anapoelekea ni wapi. Asiyekuwa na elimu hana taa inayomuonesha wapi anaelekea. Lakini elimu ni tafsiri pana sana, sitaki kuizungumzia huko sana. Nataka kuonesha namna gani mitazamo ya watu iko tofauti katika safari ya maisha. Kuna wale ambao wanaona wao wamesoma kuliko wengine, na kuna wale wanaona hawakusoma lakini wana maisha yao, wanafanya shughuli zao kutokana na kiwango cha mtazamo wao au cha elimu yao. Kwa sababu elimu, kila mtu ana elimu, inategemea umeipataje, umeitafutaje, imekusaidiaje. Najaribu kukupa mwanga kuweza kujua T.R. Msigwa anaelekea wapi kutokana na hichi anachokusudia kusema leo. Changamoto zinawakuta watu kutokana na safari yao ya maisha isiwe sababu ya kushindwa kutambua. Jambo zuri zaidi ni kujifunza jambo hili ninaloliona, jambo hili ninalolisikia lina ukweli kiasi gani. Hii ndio njia pekee nzuri zaidi inaweza ikakusaidia. Kama hutopita huko, utakuwa unaendelea kuvimbisha mapua tu na kusema mimi na PhD, mimi sijui na master, mimi sijui na degree, lakini hatuoni tofauti ya taaluma yako kwa jamii yako. Hatuoni tofauti ya taaluma yako kwenye familia yako. Ni sawasawa na mtu anayejitambulisha yeye ni mbobezi wa uchumi, wakati jamii anayekusudia au jamii anayozunguruka au anaoishi hawajanufaika na taaluma yako. Ni bora ya mjinga kuliko yule ambaye anajinasibu anafahamu kitu fulani hana tija yake.
Nakuja sasa kwenye dhamira ya utangulizi huu, nini nataka kusema? TR Msigwa amekuwa ni miongoni mwa Waafrika wenye kuleta faraja kubwa kwa baadhi ya Waafrika wenzetu. Kutokana na jitihada zangu ambazo naamini zimechangiwa na msaada mkubwa sana wa Mwenyezi Mungu, ndio maana tumefika hapa tulipo leo. Ingekuwa si msaada wa Mungu, kwa sababu kuna watu wengi tu nakutana nao wanajinasibu na kuanza jina lao, wanaanza cheti walichosoma, walichopewa baada ya kumaliza masomo, anaanza jina la hilo afu anakuja kutaja jina lake, lakini hakuna alipofika au tija aliyoleta katika jamii ya Kitanzania au nje ya Kitanzania, hakuna hata kidogo. Mapinduzi ya kifikra, umuhimu wa kuwaza umeleta mapinduzi makubwa na furaha kubwa kwa baadhi ya watu. Kwa mfano, mimi na marafiki zangu wako Zambia, wamenijua kupitia mitandao YouTube, wananieleza shida zao. Kutumia busara zangu na taaluma nilokuwa nayo imeleta nafuu kubwa kwao, kiasi kwamba kila kukicha tunaendelea kuwasiliana na jina la TR Msigwa kupenya kwa masikio kwenye masikio ya watu wanaoishi Zambia. Halikadhalika Malawi. Malawi wameenda mbali zaidi kiasi kwamba niliamua kufunga safari kwenda Malawi kuwashukuru viongozi wa Malawi kutokana na kuieleza 4A9 vizuri katika mji wa Malawi, Mzuzu, Blantyre. Jina la TR Msigwa limesaidia wengi, au fikra ya TR Msigwa imewasaidia wengi ndugu zetu wanaoishi katika miji hiyo ya ndugu zetu wa Malawi. Halikadhalika South Africa, Congo, Burundi, Rwanda. Nimezitembea sana nchi hizo, lakini kilichonifanya niende huko ni kujaribu kuwasaidia watu ambao wameaminishwa. Ukiwa ni mgonjwa huwezi kuwa mzima kwa sababu kirusi hakina dawa. Walioaminishwa hawakuyapokea yale walioambiwa, wakayafanyia kazi na kutoa jawabu, kwa maana ya kuthibitisha walichoambiwa ni kweli au si kweli. Wao waliimba kama kasuku, ukiwa positive huwezi kuwa negative, na wakaaminisha watu hivyo. Mbaya zaidi, mamlaka yao yalitumika kuwafanya watu waendelee kuamini hilo katika nchi nyingi za Afrika. Na kinachosikitisha, mimi nimekwenda katika hospitali ya Malawi, nimeona, nimealikwa na daktari, nimeona anavyowapima watu, nimekaa takriban saa nzima. Asilimia kubwa wanaoingia kupima majibu yao ni mistari miwili, na wanatoka pale wamepoteza dira, wanachanganyikiwa kabisa anapoambiwa bwana wewe ni positive. Neno positive lisikilize tu kwenye likizungumzwa, lisikilize hivyo, lakini likiwa kwako linapoteza kabisa mtazamo wa safari ya maisha yako. Ningekuwa sikufanya jitihada za makusudi kwa kujiuliza kwa kina, wanaosema ukiwa hivi huwezi kuwa hivi wanatumia kigezo gani? Wamefanya tafiti ipi? Mbaya zaidi, hata vijana wetu wanaosomea udaktari wanakuambia kabisa ni jambo haliwezekani kabisa, haliwezekani. Ukimuuliza unasomea udaktari, umefanya jitihada gani, tafiti gani zinokudhihirishia au kuthibitishia kwa lugha nyingine, ukiwa hivi huwezi kuwa hivi? Yanayosemeka au wanayoyasema, unapata wakati mgumu sana, kama nitaumwa nitakwenda kwa huyo kutibiwa.
Nukta ni tatu tu. Nukta ya kwanza, mwili una kawaida wa kuweka kumbukumbu. Wenyewe wanaongea kwa lugha hiyo ya watu waliotutawala, memory. Lakini tambua Afrika zimetawaliwa na Wareno, imetawaliwa na Wajerumani, imetawaliwa na Waarabu. Waafrika wenzetu walikuwa watumwa. Wazungu wamewatesa ndugu zetu, wamewafundisha lugha hiyo kwa nadharia. Mtu anajua njoo, kumbe inakuwa hivi. Waafrika wamepata wakati mgumu sana, mababu zetu nje ya Afrika huko kwao hawakutizama haki za kibinadamu. Baada ya wao kufanikiwa kwa jasho la wazee wetu, leo wametuletea haki za kibinadamu, wametuletea mambo mengi sana, lakini kwa sababu walipandikiza elimu zao kwenye vichwa vyetu, ndio maana nchi za Afrika zimekuwa dampo la product za bidhaa zao kutoka nje ya mataifa yao. Usishangai Mwafrika mwenzangu anaweza akatumia mwanya huo kunipiga vita kwa sababu tusikubaliani na mfumo huo. Rafiki yangu Brigedia Rupogo, Mungu amweke mahala panapostahiki kutokana na yale aliyofanya duniani. Mimi nikimtambua kama mpiganaji mashuhuri, mzee rafiki yangu sana, alikuwa akitoka kwake anakuja na VX yake, tunakutana Travertine pale, ananiita, tunazungumza mambo mengi sana. Wakati mzee wetu Benjamin William Mkapa anampigia simu kumtaka aanzishe chombo kinachoweza kupambana na maambukizi ya virusi yanayoleta ukimwi katika nchi yetu, Brigedia Rupogo alisema yuko tayari kwa sababu neno la amri jeshi ni amri, kwa hiyo hawezi kupinga amri hiyo. Ndio muasisi aliyounda chombo hichi. Nilimuuliza swali moja, si ningependa kusema yote tulikuwa tunazungumza, lakini swali moja nilimuuliza, mtazamo wako Brigedia, wakati unaanzisha na hatimaye unastaafu ni upi kwa Waafrika? Akasema tutafika tukiwa tumechoka sana. Mwisho wa kumnukuu. Tutafika tukiwa tumechoka sana. Lakini Brigedia aliwahi kusema wakati walioathirika na virusi vinaitwa ukimwi walivyomfanyia pati ya kumuaga mpiganaji huyu, aliwaambia neno moja muhimu sana, ni chachu kwangu iliyonifikisha hapa nilipo leo. Aliwaambia, ambianeni, na nukuu, ambianeni, tafuteni ufumbuzi. Mtakapokosa ufumbuzi, basi nendeni mkale dawa zinazotolewa katika vituo vyetu vya afya. Nini falsafa ya neno hili? Nilivyomuelewa mimi, rafiki yangu mzee wangu Brigedia Rupogo alikuwa anamaanisha uhalisia wa ukweli. Unaweza kushangaa kwa nini nimetumia hii. Unapokula vidonge vile, tafsiri yake umezikubali zenyewe kuwa ndio kinga na ukaacha kinga yako asili. Hii ni nafasi nzuri iliyotumiwa na ndugu zetu waliokuwa nje ya mataifa yetu, wametumia fursa vizuri kutengeneza mabilioni katika nchi za Afrika na kwa muda mrefu mno. Kwa muda mrefu mno. Ukiwa na miaka 22, itokee umeambiwa umeambukizwa, Mungu amekutaka uishi duniani takriban miaka 30 au 50. Tafsiri yake kutoka kwenye 22 mpaka 30 ni miaka 8. Kutoka kwenye miaka 8 kwa maana 30 kwenda kwenye 50 ni miaka 28. Chukua kidonge kimoja kimoja, hesabu kwa kila siku mara hiyo miaka, utakuwa umekula vidonge kiasi gani? Vitakuwa na madhara kiasi gani? Kwa sababu yeye ndio inakuwa kinga, ile kinga yako asili inaondoka. Na ndiyo hapo nami TR Msigwa nilitumia fursa hiyo Kuona njia ipi rahisi ya kupita na kupata jawabu zuri. Na jawabu langu sikulificha, niliweka wazi na wenye mamlaka niliwaeleza njia ipi nilopita ili kufikia katika lengo ninalokusudia. Nimerudi tena kumalizia dakika chache ya mazungumzo yangu siku ya leo kutokana na kila ninapopata fursa au nafasi kwa lugha nyingine huzungumza machache kwa niaba ya kuendelea kuwaeleza Waafrika wenzangu nilikuwa wapi, niko wapi, wapi naelekea, lakini kubwa zaidi kuweza kusahihisha mawazo ya Waafrika wenzangu kutokana na mitazamo yao. Tumekaririshwa hivyo, tumeaminishwa hivyo kwa lugha nyingine, na tumeamini ukiwa hivi huwezi kuwa vile. Na yaliyowakuta watu ni mengi zaidi, inaweza ikakufanya ni moja ya kigezo kuamini ukiwa positive kwa lugha yao huwezi kuwa negative. Niliishia pale wenzetu watu wa kimagharibi wanavyotumia fursa vizuri katika nchi za Afrika. Na usifikiri adui yako atatoka nje ya Afrika. Atashiriki ndugu yako kukukandamiza kupitia mtu kutoka nje ya bara la Afrika. Kwa sababu ya choyo tulichokuwa nacho wa Afrika, ndugu yako anaweza akatumika kama daraja kuweza kukuangamiza kwa sababu tu yeye ni profesa, analipwa mshahara, anaishi vizuri, lakini ameshindwa kuwa na suluhisho, ameimba kama kasuku na ameshindwa kuwathibitishia raia wenzake kwa sababu fulani. Ukitizama, mimi najaribu kufuatilia sana mitandao ya kijamii, lakini najaribu kufuatilia sana taarifa za watafiti wa kimagharibi na wanafunzi wao waliokuwa bara la Afrika. Kikubwa atakwambia ni hiyo memory, mwili unaweka kumbukumbu, kwa hiyo virus kwa mashine ile viral load itakuwa zero, lakini mwili unaonesha kuwa wewe uliwahi kuugua kitu fulani kinakuwepo. Na hata wataalamu wengi wa tiba mbadala, tiba asili wameonekana waongo kwa sababu walifata au waliiga mifumo hiyo ya kimagharibi. Ndio maana hawakuwa na jawabu ambalo wanalo sasa TR Msigwa. TR Msigwa situmii nguvu sana, kwa sababu nguvu kubwa nilitumia wakati na tafakari namna gani tunaweza tukapoteza kumbukumbu ambayo watu wengi wanasema ni swala haliwezekani, lakini tunaona na tunapandisha YouTube kila kukicha namna gani ule mstari unaenda unapotea unapotea na hatimaye hauonekani kabisa. Kwa hiyo anapokwenda katika kituo cha afya, ukionekana mstari mmoja anaambiwa bwana uko sawa sawa. Sasa nirudi katika ile nukta ambayo wenzetu wameaminishwa na wanaamini hivyo wenyewe kwa kujifariji, wanasema hii ndio kitaalamu au kwa lugha ya kitaalamu. Ni uzezeta wa hali ya juu sana, lakini hatuwezi kuzuia mitazamo ya watu. Ndio maana nimesema sifa ya Mungu ni kila mtu kumpa mtazamo wake. Kwa kuna baadhi ya Waafrika waliamini ukiwa positive huwezi kuwa negative kwa sababu mwili utatengeneza kumbukumbu, ile kumbukumbu bado itaendelea kubaki katika maisha yako na itaendelea kueleza wewe ulikuwa na tatizo fulani. Hichi ni kichaka cha wavivu wa kufikiri. Nami baada ya kuona kwa mtazamo wangu, baada ya kuwaza kwa kina, tunawezaje kuleta furaha kwa mtu ambaye yuko nyumbani, mumewe kaenda nje, kashawishika, kashindwa kudhibiti hisia zake, kaanza na mahusiano na mtu ambaye hajui afya yake ilivyo, karudi nyumbani, mke anamwamini, wameendelea na shughuli zao, amemwambukiza pasipo kujua. Kule hakupima, huku hakupima, akaleta matatizo katika familia yake. Watu wanashindwa kuwa makini, ndoa inakuwa na migogoro mingi. Vile vile upande wa mwanamke, mwanamke anaweza kwa kushindwa kudhibiti hisia zake, Kwa kushindwa kuona namna gani anatatua changamoto zake kwenye familia yake, anaona njia bora ni kuanzisha uhusiano na mtu mwingine ili kupata furaha ambayo ameikosa kwa mume wake. Hatimaye ananasa, anapokwenda kupima anakuta mistari miwili, anachanganyikiwa na hatimaye migogoro inaanza kuingia ndani ya familia. Lakini sio hivyo tu, hawa ni wanandoa. Kuna wale ambao wanataka kuingia kwenye ndoa, yeye mpenzi wake au mchumba wake mtarajiwa wameanza mahusiano au wanataka kuanza mahusiano, kwa maana kuanza kwenda kwenye familia zote mbili kutoa taarifa hizo. Anapokwenda kwenye kupima ili kupata uhakika kwa kuchukua hatua, wameenda wawili, mtu na mpenzi wake au mtu na mchumba wake kwa lugha nyingine, anakuta kati yao mmoja anaambiwa wewe ni positive. Inavuruga mtazamo, inavuruga safari ya hawa watu wawili. Anaweza akamfariji kwa muda mchache kisha anamkimbia. Nimeyaona sana haya, yamenikuta mengi sana, nahadisiwa mengi kutokana na changamoto zinazokuta baadhi ya watu. Lakini mbaya zaidi, mtu anakuambia Msigwa, mimi nimechoka bwana, mimi siwezi kula kabisa dawa hizi. Unanisaidiaje? Ni moja ya chachu au fursa niliyoitumia kuweza kutafakari kwa kina, kuwaza kwa kina namna gani tumekuja na suluhisho ambalo haliambatani kabisa na tafiti za kimagharibi. Tafiti za kimagharibi zinadai mtu ukiwa na jeraha au labda mimba au TB, lazima mwili wako utabaki na kumbukumbu hiyo, haitotoka hata kama utakuwa mzima. Hii ni sayansi ya kimagharibi. Ni mtazamo kwangu mimi na uona ni mtazamo hafifu zaidi. Wavivu wa kufikiri wameendelea kuwatesa wa Afrika kwa sababu wanaamini hawawezi, wenzetu ndio wanayeweza kila kitu. Na kwa kutumia vibaraka zao, vibaraka wao waliokuwa ndani ya bara la Afrika, wenye mamlaka wanatumia mamlaka yao vibaya kwa kuendelea kuwaunga mkono watu wa kimagharibi kwa faida chache wanazopata wao na kuangamiza walio wengi, na hata wale wanaojitahidi kuvumbua kwamba mimi napata wakati mgumu sana, simu ni nyingi sana kunipa tahadhari, Msigwa, kwa haya unayoyafanya unaleta furaha kwa watu waliokosa furaha. Wale jamaa zetu wale hawafurahii jambo hili hata kidogo. Na ukitizama mtoto wa Kirusi au mtoto wa Kimarekani au mtoto wa China lazima awe na balozi wake hapa, awe na rafiki yake hapa. Nitazungumza siku moja namna gani nilivyoitwa na taasisi inayopambana na HIV, yale walioyasema, unaona namna gani. Ndio maana mimi huwa namshangaa mtu anavyosema yeye ana shahada fulani. Kama kuna kijana fulani anapenda kusema mimi nina shahada fulani, lakini bado hajawaonesha Watanzania taaluma yake imeleta mapinduzi gani kwa Watanzania, lakini tunamuona anafanya vitu vya ajabu, alinganisha na jina la mdudu mwenye kuvuruga kichwa cha mtu katika safari ya maisha yake. Hawa ni baadhi ya Waafrika ambao wanaweza wakatumika vibaya kuwaangamiza Waafrika wenzao kwa sababu tu wao wamefeli kuleta mapinduzi ya kifikra na wengine wamefanikiwa. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mungu na kwa kazi tunawasaidia watu kuleta furaha kwa watu, Mungu atatulinda pasipo mashaka yote. Mazungumzo yangu ya leo ni kutaka kuendeleza namna gani tunawashawishi vijana wasiwe bingwa wa kulalamika, watumie fursa wanazozipata kubadilisha maisha yao na maisha ya wenzao. Najitolea mfano mimi namna gani nimetumia 4A9, 4A5, Charmin T kuleta furaha kwa watu waliokata tamaa. Kuna vijana wengi wametoka katika mataifa mengi, tena mataifa makubwa yaliyoendelea kisayansi, wameshindwa kabisa kuwasaidia kutokana na swala la maambukizi. Mimi na marafiki zangu wengi Uingereza, kila wametumia dawa kwa muda mrefu, na dawa wanazotumia kule sio hizi mnazokula nyie hapa, ni tofauti kabisa, lakini wamepata mafanikio hapa kuupoteza ule mstari. Nilijipima na kuanza kuwa sina hofu kuzungumza haya baada ya kumsaidia mtu mwenye miaka 20 anakula karanga na mstari wake ni mwekundu vile vile, strong kweli kweli, lakini ndani ya muda mchache Ndani ya muda mchache mstari ule ukapotea, na wengi sasa hivi kila kukicha wanaokuja na vipimo vyao, mi kazi yangu ni kurekodi lile tukio na kupandisha kwenye YouTube yangu. Maana yake nasahihisha mawazo ya Afrika wenzangu, tuache uvivu wa kufikiri. Lazima tutafakari kwa kina ili tuweze kujinasua. Tuachane na hawa wavivu wa kufikiri wanaojinasibu kwa shahada zao ambazo hazina tija yoyote kwenye taifa. Mfano uko wazi tu, kuna kipindi nilikuwa nafuatilia wakubwa fulani walitangaza ajira, watu kadhaa wachache sana, lakini walitokea mara 10 ya wale watu ambao walitangazwa. Unajiuliza, mtu kaanza tokea nursery mpaka form 4 mpaka form 6, kaenda chuo takriban miaka mingi amemaliza, lakini ndani ya miaka 8 bado hajapata kuajiriwa. Tafsiri yake ameshindwa kutumia taaluma yake kujinasua. Anachosubiri yeye ni kuipeleka ile taarifa ya safari yake ya taaluma kama itamvutia mwajiri ili ya mwajiri aweze kujinasua. Hii ni tatizo kubwa katika bara la Afrika na watu hawataki kulitizama kwa kina, wanalitizama kisiasa, na ukilizungumza utaonekana wewe haufai, utaambiwa mambo ambayo hayana maana. Lakini tunapokwenda Afrika lazima tujiulize, tulitoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi, na kwa nini tusiwe na uwezo wa kutengeneza ya kwetu na kuvumbua vya kwetu. Kazi yetu sisi ni kukopi vilivyotengenezwa na wenzetu kwa uzuzu mkubwa sana. Anasimama Muafrika kwenye chombo muhimu, anakuambia kwa lugha ya kitaalamu, alafu anaongea upuuzi kwa lugha ya watoto wa Uingereza. Sijaona kwenye taasisi muhimu mtoto wa Muafrika, au kwa maana mtoto wa mtu wa Mtwara au Singida au Kigoma kwetu, anazungumza kwa lugha ya kitaalamu akazungumza Kijerumani. Hakuna, sijawahi kuona kiongozi au bwana mkubwa fulani anaitwa mheshimiwa atazungumza Kiingereza. Tafsiri yake ni utumwa wa kimagharibi, utumwa wa taifa hilo ndio bado unatusumbua katika hizi nchi za Afrika. Kwa hiyo kuleta mapinduzi ya kifikra lazima kuna changamoto kubwa tunakutana nazo, na kuendelea kuyasema haya ni kuendelea kukosha akili za Waafrika wenzetu ili kuona njia gani tuweze kufikia katika malengo tunayokusudia. Ndiyo maana situmii nguvu kubwa huonesha mtu anatumia dawa sehemu fulani, tunapata ile taarifa yake, kwa maana ile kadi inakuwa na kopi yake. Tunamuuliza ulikuwa katika hatua gani, kiwango cha virusi au kiwango cha CD4, uzito wake, kiwango cha damu. Wengi taarifa muhimu hawana, lakini shida yangu mimi sio ile taarifa zaidi, ile ni kujua tulipomtoa. Inabaki kama ushahidi wetu fulani tulimtoa hapa. Sasa ninachokifanya mimi ni kuhakikisha tunajaribu kuondoa ule mzigo uliokuwa ndani ya damu ya mtu. Wao wanaita virus kwa lugha yao, siwezi kuwapinga, ni mtazamo wao. Kila mtu Mungu kampa mtazamo wake. Kwa mtazamo wangu, anaanza kutumia 4A9, anatumia 4A5 huku akitumia Charmin T. Kila baada ya siku 7 au 8 tunapima katika kile kipimo ambacho kinaonyesha mistari miwili ambacho mtu ndo huanza nacho kwenda kupima. Akigundulika na mistari miwili, anatakiwa kuangaliwa CD4 zake na vitu vyake na vitu muhimu katika safari ya maisha yake ili tuweze kufikia katika lengo tunakusudia. Nimalize maneno yangu haya machache. Mungu akipenda, nikipata fursa tena nitaendelea kuwashawishi Watanzania tuendelee kutafakari kwa kina kuweza kupambana na changamoto zinawakabili Waafrika wenzetu au Watanzania wenzetu, tuweze kufikia katika lengo zuri. Hakuna serikali yoyote duniani yenye kuweza kuajiri watu wote wanaotoka katika vyuo, hapana. Serikali yoyote makini duniani hutengeneza mifumo imara kumpa raia wake utaratibu imara. Raia huyo atumie utaratibu huo kuendesha maisha yake na kuwakwamua wenzake katika safari ya maisha yake. Asipate taaluma akakaa kitako akasubiri wataajiriwa watu wangapi. Atumie taaluma yake kujinasua kwa kujitengenezea ajira hata ya kuuza vitumbua.
Mimi T.R. Msigwa ambao unaniona hapa kwenye mitandao, mama yangu ambaye alinilea, alionizaa na kunilea, kazi yake ilikuwa ni kuuza sambusa. Mimi ni hodari sana wa kukunja sambusa na kuitengeneza, kwa sababu ndio kazi mama yangu alikuwa akiifanya. Tukiuza sambusa tunapata kipato kinachoweza kutusaidia sisi na kumsaidia mama yangu katika harakati zake zile. Mama hakwenda shule na hakutafuta ajira, aliwaza ni kitu gani afanye ili aweze kutusaidia sisi watoto wake tuweze kula na tuweze kuendelea na maisha yetu kwa mtaji mdogo alioupata ambao hauwezi kuzidi hata 5,000. Lakini leo T.R. Msigwa, ukiniona hivi unaweza ukafurahika na mimi jinsi nilivyo, kwa jinsi nilivyo unaweza ukasema mashallah chambo cha Wazanzibari, lakini mama yangu alifanya kazi ya kuuza sambusa na ninaheshimu sana kazi zile. Ndio maana hata nikimkuta mama anauza karanga, anauza mihogo barabarani, nanunua kwa kumpa sapoti. Naweza kujua mama yule kazi ile anayoifanya, huenda ana mtoto, huenda analipa kodi, huenda anamsaidia ndugu yake kwa kufanya kazi ambayo inaongoza maisha yake bila kutembea na cheti barabarani, kaiweka kwenye bahasha ya kaki, oh, mimi nimesoma, nimemaliza chuo, wakati anashindwa kutumia taaluma yake kufanya hata kazi ndogo inaweza ikaendesha maisha yake na familia yake. Niishie hapa kwa siku ya leo. Niwaombe Watanzania na wasiokuwa Tanzania tutumie busara zetu kuweza kujinasua na kuwanasua vijana wenzetu. Mungu ibariki Afrika. T.R. Msigwa.